Kuna dhana za kisaikolojia kwamba watoto wa kike huwapenda mno baba zao kuliko mama zao, na kinyume chake ni sahihi kwamba mtoto wa kiume humpenda mno mama yake kuliko baba yake. Hicho ndicho kinachojionesha kwenye video ambayo inasambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kiasi cha kuwatoa baadhi ya watu machozi, ikimuonesha mtoto mdogo wa kike akiongea juu ya kaburi la marehemu baba yake. Video hiyo inamuonesha binti huyo mdogo akiwa ameinama kaburini huku akimuita baba yake akiwa na matumaini pengine angeitika. Kwa huzuni nyingi, binti huyo anarejea kwa mlezi wake baada ya kumuita baba yake mara kadhaa bila kumsikia akiitika. Katika video nyingine inamuonesha mtoto huyo akifika kaburini hapo mara kwa mara na kumsalimia baba yake aliyefariki dunia Novemba 8 mwaka jana, kwa mujibu wa maelezo yaliyosomeka kwenye kibao cha kaburi hilo. Kwenye video mojawapo inamuonesha mtoto huyo alivyokuwa akicheza na kulala kwa upendo wa hali ya juu na baba yake kabla ya mzazi wake huyo kutwaliwa. Baadhi ya watu ambao mioyo yao imeyeyushwa na kitendo cha mtoto huyo wamekuwa na maoni tofauti, wakimsaidia kuomboleza pamoja naye. Wanasema kuwa inavyoonekana itakuwa ni kazi ngumu mno kwa mtoto huyo kumsahau baba yake huyo, kwani anaonekana mapenzi na imani aliyonayo kwa baba yake haviwezi kupimika wala kutabirika, licha ya ukweli kwamba hawezi kumuona tena zaidi ya kumuona kwenye video au picha. Wapo wanaompongeza mtu anayesikika kwenye video kwa kitendo chake cha kumpeleka mtoto huyo kwenye kaburi la baba yake ili asije akapatwa na maswali mengi kuhusu aliko baba yake. Kwa maoni na ushauri unaweza kukomenti chochote hapo chini. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.